Hujambo na karibu sana katika ripoti ya hivi punde kutoka huko Mashariki ya Kati, ambako saa chache ambazo zimekwisha kupita, waziri mkuu wa nchi hiyo wa kuitwa Benjamin Netanyahu ameweza kutangaza ya kwamba Israeli imeanzisha operesheni mpya ya kijeshi kubwa na muhimu katika ukingo wa Magharibi, ikilenga mji wa Palestina unaofahamika kama Jenin. Operesheni hiyo iliyopewa jina la Ukuta wa Chuma inanuiwa kutokomeza kabisa ugaidi katika eneo hilo, Netanyahu alisema katika taarifa, ambapo kampeni hiyo ni hatua mpya katika juhudi za utaratibu na madhubuti za Israeli kulenga muhimili wa Irani popote inapopeleka silaha zake. Netanyahu aliweza kutangaza hivyo. Netanyahu alisema na mnukuu, hii ni hatua nyingine ya kufikia lengo tuliloliweka kuimarisha usalama katika Yudea na Samaria, alisema akitumia jina la utawala wa Israeli kwa ukingo wote wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu na nchi hiyo tangu mwaka 1967. Katika taarifa tofauti pia, jeshi la ulinzi la Israeli linalofahamika kama IDF lilithibitisha ya kuwa limeanzisha operesheni ya kijeshi kukabiliana na ugaidi huko Jenin pamoja na shirika la usalama la Israeli linalofahamika kama ISA na polisi wa mipaka ya nchi hiyo. Picha zinazosambaa mtandaoni zinaonyesha magari mengi ya kijeshi kutoka Israeli yakielekea mjini humo, huku pia ripoti za vyombo vya habari zikipendekeza operesheni hiyo ilianza kwa mashambulizi makali ya ndege zisizo na rubani katika eneo hilo, ambapo takribani Wapalestina wanane wameuawa na wengine 35 kujeruhiwa wakati wa uvamizi wa Israeli katika mji huo ulipoanza. Mamlaka za afya za eneo hilo zimeweza kubainisha hivyo. Kampeni hiyo mpya inajiri siku chache tu baada ya Israeli kuingia makubaliano ya kusitisha mapigano na kundi la wanamgambo wa Palestina linalofahamika kama Hamas kukubali kubadilishana wafungwa. Makubaliano ya kusitisha mapigano yalianza kutekelezwa siku ya Jumapili wiki iliyopita na kusimamisha mzozo uliokuwa ukiendelea kwa takribani miezi 15, ambako pia inakumbukwa uhasama kati ya Israeli na Hamas katika eneo la Wapalestina huko Gaza ulianza baada ya kundi hilo la wanamgambo kufanya mashambulizi ya kushtukiza kusini mwa Israeli mnamo mwezi Oktoba ya mwaka 2023. Mwisho wa taarifa hii. Pia taarifa zingine zaidi kutoka huko Mashariki ya Kati, endelea kunitembelea kila siku na kila wakati kwa taarifa zingine zaidi, hasa kimataifa zaidi.